Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Vita baina ya Clouds Media Group na WCB Wasafi Company imezidi kupamba moto. Hii ni baada ya mapema leo hii Diamondplatnumz kurusha madongo yasiyopimika kwa Clouds Media Group kufuatia moja kati ya watangazaji wa Clouds Media Group, anamzungumzia soudybrown, mtangazaji wa kipindi cha Shilawadu huyu cha Clouds FM na Clouds TV, kuwatukana WCB Wasafi. So vita hii imefika pabaya sasa. soudybrown aliandika hivi: haya haya haya, leo tangu tumerusha dege la Air Tigo Fiesta mpaka sasa hivi wazee wa povu hawajalipa ubunifu huu, wamemchimba, wameishiwa na filamu zao za jambazi kuvua viatu sebleni. Rusheni hata njiwa basi, au chura au nzi au wadudu wadudu mende na bado. Ila Shilawadu bana kiboko, tunawachachafya hadi wana panic na kutoa mitusi. Hapa kazi kazi, no porojo. Tabu iko pale pale. Sasa Diamondplatnumz kufuatia kauli hiyo ya soudybrown aliposti screenshot ya Twitter ambayo aliposti kwenye ukurasa wake wa Twitter inayosomeka hivi: mambo yamekuwa magumu hadi imebidi waombe po na kuomba msaada kwa mlezi wetu. Mlezi wao ni Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Najiuliza tu leo kawa sio mvamizi tena, akaweka emoji za kucheka. Hawaamini wanachokiona, tabu imewageukia. Mchezo usichezee wewe kabisa. So Diamond anamaanisha kwamba mambo yamekuwa magumu mpaka Clouds imebidi waombe po na kuomba msaada kwa mlezi wao ambaye ni Mheshimiwa Paul Makonda. Kama ulikuwa hujui, Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ni mlezi wa WCB Wasafi Record Label. So kama ulikuwa hujui ndio fahamu hivyo leo. Hakuishia hapo, Diamond alipost picha nyingine tena ikionyesha list ya wasanii ambao wataperform tamasha hilo la Wasafi Festival huko mkoani Mtwara. Siku hiyo ya tarehe 24 mwezi huu, mwezi Novemba mwaka 2018, itakuwa ni siku ya Jumamosi, na kwenye picha hiyo kuna pengo limebaki. Diamond alisema hivi: wadau, naomba ruksa ya kumaliza huyo mmoja alobaki hapo kwenye pengo. Nasikia kawa na adabu, anaandika kwa busara sasa hivi. Yaani huyo ambaye walikuwa wanatukanana naye, I don't know kama ni soudybrown au Fid Q au wote kwa pamoja, I mean Clouds, kwamba wamekuwa na adabu sasa. Mwambie mdogo wake Afande Sele anasema asijaribu tena, yani mchezo asiuchezee kabisa. E bana, hii vita imefika pabaya sasa. Haikuishia hapo. Babu Tale, huyu ni manager wa Diamondplatnumz, aliweza kuwaweka wazi au kuwaweka hadharani au kuwavua nguo Clouds Media Group. Hem, tumsikilize hapa mwandishi wetu wa habari akitupa kisa hiki mwanzo mwenga, kisha nitarudi tena.
Yes, karibu sana katika TV yako hii ya mtandaoni, nikimaanisha YouTube channel bana uipendayo sana. Jina langu naitwa Felix Justin, unaweza niita The Red Felix, na hii ni nyumba ya updates, the house of updates. E bwana, kama unafuatilia sana yanayoendelea mtandaoni katika Instagram, ni ubishi vuta ni kuvuta iliyopo kati ya wale wanaoandaa matamasha mawili yote yatakayofanyika tarehe 24 mwezi huu wa 11 mwaka huu 2018. Location zitakuwa tofauti. E bwana, kuna Nangwanda pale Mtwara, kutakuwa na Wasafi Festival ikisimamiwa na Wasafi Group, diamondplatnumz mwenyewe na wasanii wake na baadhi ya wasanii, listi ilidondoshwa, watakuwa wakikinukisha mbaya mbovu kuanzia saa 12 jioni. Upande wa pili bana ni Tigo Fifi Fiesta ikisimamiwa na Clouds Media kwa udhamini mkubwa kabisa wa Tigo. Itafanyika hapa hapa Dar es Salaam siku hiyo hiyo tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka huu huu 2018. Of course kitu ambacho hujajua bana, kule mitandaoni Instagram pamenuka mbaya mno, wakirushiana majungu, vijembe na maneno ya chini chini, kuchokonoana, kuchokozana. Of course Babu Tale ameongea kitu cha busara, naweza nikasema hivyo kama ni kweli ndicho kinachoendelea, lakini sisi hatuna uhakika kwa sababu ni ushindani wa kibiashara, kinaweza ikawa kimetengenezwa, lakini wacha nikuletee kama kilivyo. Of course leo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam RC Paul Makonda, ambaye pia kama ulikuwa hujui ni mlezi Wa Wasafi WCB alikuwa na kikao kidogo na Clouds Media ambao walimuita kudiscuss issue ya Fiesta. Of course Babu Tale aliposti picha ya Paul Makonda na kuandika yafuatayo: Mkuu, na ukumbuke kuwapigania wasanii maana wanateseka sana. Soma hii moja ya SMS toka kwenye grupu lao na nitakumwagia zaidi ya hizi. Sasa nakwenda kukusomea SMS hiyo ambayo Babu Tale aliiunganisha katika caption post yake hiyo huko Instagram. E bwana, alianza kama ifuatavyo: Poleni na majukumu na hongereni kwa kazi nzuri na kubwa mnaozidi kuifanya. Kiukweli tumefanikiwa big time, hasa ukiangalia situation tuliyopo nayo kwa sasa. Tujivunie hilo, na hili limewezekana kwa sababu mimi naamini bosi wetu, Mungu ampe afya njema huko alipo, tunazidi kumwombea inshallah arejee kwenye kiti chake. Aliweza kutuweka pamoja kama familia, na ndio maana hadi leo tunayo passion ya kulifanyia hili linalofanikiwa na tukalifanya kwa moyo wote, wakati mwingine bila kuangalia maslahi, yaani kitu ambacho ni ngumu kutukuta tunafanya kwa moyo wote sehemu nyingine. Naomba niingie kwenye pointi moja kwa moja. Tulifanya kikao Kahama last time kati ya wasanii na ofisi kuhusu production na ucheleweshaji wa malipo. Kiukweli kikao kile hakikuzaa matunda. Tuwe wa kweli, tunaishi kwa shida sana. Mimi ni shahidi namba moja. Kila msanii haridhishwi na hili, na wengi kama sio wote wamekuwa wakiongea chini chini, kitu ambacho mimi sioni kama kinaweza leta ahueni kwetu, kwa sababu pengine wahusika hamjui hali zetu. Hadi kufikia kuandika humu ni baada ya kuona hakuna mrejesho mzuri kwa wahusika, hakuna neno la faraja kuhusu madai yetu, hatuoni dalili ya sura zetu kuwa na matabasamu kesho, hatuoni uwezekano wa kumalizana na mama mwenye nyumba wiki hii kama tulivyomwahidi, hatuoni dalili ya watoto wetu kupitiwa na school bus mwezi huu maana hatujalipa, na pia hatuoni dalili ya ndugu zetu wagonjwa tunaowauguza kupona kwa sababu hatuna uwezo wa kuwalipia matibabu. Sisi kama Rostam kiukweli tulishajaribu kupita kwa Kennedy, waziri wa Fiesta, Ray Jones coordinator. Tulienda hadi extra mile kumface Kitoi, mtu ambaye hatupaswi kabisa kumjua, lakini hakukuwa na namna. Hapo umeacha mgonjwa kitandani na huna hata 10. Inaumiza sana. Dafau aliongea pointi sana Kahama. Ubarikiwe dada yangu na kupenda sana, kwamba wasanii tusitegemee Fiesta, tujaribu kuwa na plani B. Ni kweli wasanii napaswa tuishi hivyo, lakini changamoto ni moja, mtaji wa plan B unatoka pengine na hiki tunachokipata. Inaendelea posti ijayo. Hii ni moja ya posti aliyoposti Babu Tale akisema kwamba hayo yalikuwa ni malalamiko ya Rostam, yani Roma na Stamina, kuelekea uongozi wa Clouds Media kwamba wanashindwa kulipa ada za watoto, wanashindwa kuuguza wagonjwa, wanashindwa kufanya mengi ya msingi. Hii ni kutokana tu na kucheleweshewa malipo, kucheleweshewa maslahi yao. Hicho ndicho alichokuwa amekiandika Rostam kwenye magrupu ya WhatsApp ya Clouds, lakini Babu Tale ameinyaka hiyo na kuiposti kupitia Instagram account yake akimsii mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda acheki na hii issue kuona inakwenda vipi. E bwana, tuna uhakika sana na hii issue, lakini sisi tumekuletea kama ilivyo. Kama unabisha pita Instagram kwa Babu Tale utaikuta, so dondosha comment yako hapo chini utuambie bana, unahisi Babu Tale ametengeneza hii kwa ajili ya uvumi wa kibiashara na mashindano, ama ni kweli Rostam, Roma na Stamina wanazinguliwa kwenye malipo, wanashindwa kulipa ada za watoto na kuuguza wagonjwa wao? Na je, unahisi nini kifanyike ili basi hii issue ikae sawa? Lakini tuambie tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2018 wewe utakuwa pande zipi? Utakuwa na Ngwanda Mtwara ama utakuwa Dar es Salaam ukibambika na Fiesta, ama utakuwa tu umechill magetoni? E bana, hii ni nyumba ya updates, the house of updates. Naitwa Felix Justin, unaweza niita The Red Felix. Subscribe katika chaneli hii ili tuzidi kuwa wote.
Naam, ebane, mambo ndivyo yalivyo, mambo yamepamba moto. Vita hii imefika pabaya sasa. Kufuatia matamasha haya mawili ya Fiesta na Wasafi Festival ndo yameibua yote haya. So Clouds Media Group na WCB Wasafi Company right now Ndo mambo yako hivyo kama unavyoyaona. Ebane, hii tuite ni vita ya majimaji sasa au vita gani? Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza ukanifollow sasa, na maanisha Instagram, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule au utakuwa umefanya chamana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye.
Leo
Tumetoka mbali sana, tumetoka mbali sana, wacha tusogee taratibu. Tumetoka mbali sana, wacha tusogee taratibu. Acha maneno maneno, kijana umetoka mkoa, kijana,
Ukifanya hip hop afu ukaimba imba hivyo huwezi kupata hata gari.
alafu hauna kitu, usitukane watu wewe.
Ukiwa unafanya hip hop alafu unawaza wenye maendeleo huwezi kupata gari.
Alafu nunua sabuni upunguze vitu katika uso.
Yo. Assalamu alaikum my brother. We are here in Mtwara. Tarehe 24 tuko Mtwara. Mtwara. Na Ngwanda sijaona. Sijaona, mimi nimeona burudani hapa. Hapa. Ngwanda Mtwara sijaona jamani Mtwara.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.